Kuna watu wengi sana wanatukosea, na mbaya zaidi kuna wakati wanatukosea na hatuombi msamaha kabisa, na hiyo inaweza ikapelekea kuhalalisha kwamba huyu mtu siwezi kumsamehe. Nimekutana na watu ambao wameapa, wanasema over my dead body, labda nife, siwezi kumsamehe huyu mtu. Lakini matokeo na madhara ya kutokusamehe imedhihirika na kuthibitika kwamba yana madhara makubwa zaidi kwa asiyesamehe kuliko yule ambaye hajasamehewa. Mtu mmoja aliyekusema kwamba kutokusamehe ni sawasawa na mtu kunywa sumu alafu ukategemea afe mtu mwingine. Sasa ziko tafiti ambazo zimeonyesha kutokusamehe kuna madhara mengi sana. Na Dr. Mike Barry aliandika kitabu kimoja na alifanya mradi mmoja unaitwa The Forgiveness Project. Na aliona kwamba katika ile project yake 61% ya watu ambao wanaugua kansa wanasumbuliwa pia na tatizo la kutokusamehe. Sasa katika hilo alidhihirisha kwamba kuna madhara makubwa sana ya kiafya ya mtu ambaye hajasamehe na inadhoofisha sana afya yake. Lakini si hivyo tu, kutokusamehe kumeonyesha kwamba kunaleta changamoto nyingi sana za kiafya zingine. Sasa yako madhara matatu makubwa ambayo ningependa nishirikiane na wewe kuyajua leo, ili hata unaposema sitasamehe ujue kwamba haya ni madhara ambayo yanaweza yakakupata au yakaambatana na wewe katika maisha yako. Cha kwanza ni kwamba imethibitika usiposamehe unatengeneza kitu kinaitwa anxiety. Anxiety ni ile hali kama ya kuwa na wasiwasi fulani hivi, anxiety ambayo imetokana na kuto kule kusamehe. Na huu ni utafiti ambao ulifanywa na Dr. Steven Stanford wa kitengo cha upasuaji kansa Marekani kule. Na akasema kwamba watu wanakuwa na hali ya kuwa na wasiwasi kwa sababu ya kutokusamehe. Kuna hali fulani, hata wewe kama hujamsamehe mtu, kuna hali fulani kama ya utulivu fulani inakosekana ndani ya akili na ndani ya ufahamu wako. Sasa hii madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba hali ya wasiwasi huwa inasababisha aina fulani ya homoni zizalishwe kwenye maisha yako. Ni kama vile ambavyo leo ukipata hofu, simba ametokea au nyoka ametokea, unaona kuna hali fulani unajisikia. Sasa ile hali unapokuwa hujasamehe ndio hali hiyo ambayo unakuwa nayo, ingawa husikii kwa kishindo kikubwa, lakini bado inakuwepo ndani yako. Sasa ile hali ya wasiwasi, ile anxiety, huwa inazalisha homoni mbili katika nyingi. Mojawapo inaitwa cortisol na nyingine inaitwa adrenaline, okay, ambazo tunaziita flight hormone. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba zile homoni huwa zinasababisha kitaalamu wanasema kibiolojia kwa mujibu wa dokta, ni kwamba zinasababisha kuzuia aina fulani ya seli ambazo zingeweza kuharibu seli za kansa katika mwili wako. Aliziita natural killer cell. Okay? Kwa wataalamu wa biolojia wanasema kwamba kuna seli ambazo ndani ya mwili wako huwa zinasaidia kufight, kwa sababu seli za kansa zinapotokea, kitu kimoja hapo kinatokea ni kwamba kunakuwa na abnormal growth, inashindwa kuwa controlled. Okay? Kwa kuna seli ambazo zinaweza kusaidia kupambana na zile seli ambazo zimezaliwa ambazo hazijulikani ndani ya mwili wako. Sasa unapokuwa na anxiety ambayo imesababishwa na kutokusamehe, katika utafiti wao waligundua kwamba zile seli za kukusaidia kupambana na magonjwa ya aina hiyo, kana seli zilizozalishwa zinazokuwa bila mpangilio katika mwili wako, zile za kansa, zinashindwa kuendelea kufanya kazi au zinashindwa kuzalisha, zinakuwa dhaifu kupambana pia. Kwa maneno mengine, kwa ufupi ni kwamba hali ya kutokusamehe huwa inapelekea immunity ya mwili wako au kinga ya mwili wako ishuke chini. Hiyo ni kitu kimoja hapo. Lakini cha pili ambacho kilionekana unaposhindwa kusamehe, na huyu ni Dr. Karen Swartz wa Johns Hopkins University, aligundua kwamba kutokusamehe huwa kunasababisha hasira. Yaani mtu anakuwa na hasira. Na wewe mwenyewe ni shahidi, kama hujamsamehe mtu kuna hali fulani ya hasira unakuwa nayo. Na ile hasira inasababisha mtu kuwa kwenye kitu kinaitwa fight au flight au freeze mode. Kwamba either anajisikia kila wakati anataka kupigana au kugombana, au anakuwa ni mtu ambaye kila wakati ana utulivu, anakuwa na flight mode, anakimbia huko, anakimbia huko, anakimbia huko. Na nyingine anakuwa hawezi kufanya chochote. Kuna watu kwa sababu wamekosewa, wamepata ile hali ya kutokusamehe, wamefreeze kabisa, hawezi kufanya chochote kwenye maisha yao. Sasa hiyo inasababisha pia inaongeza mapigo ya moyo, kwa sababu unapokuwa katika ile hali ya flight au hali ya fight mode inasababisha mapigo ya moyo. Ndio maana unakuta watu wengi ambao hawajasamehe, madhara mojawapo wanapata ni madhara ya mapigo ya moyo. Wanakuwa na magonjwa mengi sana yanayohusiana na moyo. Kwa hiyo tunaposema usamehe, hatusemi kwamba yule aliyefanya umekubaliana na alichokifanya, hatusemi kwamba haujaumia, hatusemi kwamba unahalalisha alichokifanya. Tunasema kusamehe ni kujijali mwenyewe zaidi, kuliko unavyomjali yule mwingine ambaye hujamsamehe. After all, yeye amekukosea na anaendelea na maisha yake, na bahati mbaya sana kadri unavyoendelea kumchukia unashangaa kama vile maisha yake yanaendelea kufanikiwa, na akiendelea kufanikiwa na wengine wananenepa kabisa, hujawasamehe na bado wananenepa, na wewe utaendelea kukasirika zaidi. Kukasirika zaidi, madhara yanakuja kwako zaidi. Kwa hiyo unaposamehe, unapoachilia, ni kwa faida yako. Na cha tatu, madhara mengine ambayo yalionekana kwenye kutokusamehe ni kushindwa kuhimili hisia. Ni kushindwa kuhimili hisia. Na watu wengi ambao hawajasamehe wanakuwa na instability emotionally, wako unstable emotionally. Na kwa sababu ya kuwa ile unstable emotionally, kinachotokea kimojawapo ni kwamba anashindwa kuwa na mahusiano mazuri. Mtaalamu mmoja anaitwa Caro, 2009 aliyokuchapisha utafiti wake ambao alieleza kwamba watu wengi ambao wameshindwa kusamehe wanashindwa kuwa na hisia nzuri, wanashindwa kumanage hisia zao. Kwa maana mengine ile emotional intelligence yao inakuwa ni ndogo, na kwa sababu hiyo ni watu ambao hawana mahusiano mazuri, aidha kazini na wapenzi wao na wabia wao kwenye biashara, mahali popote wanapokuwa wanakuwa ni watu ambao wana irritation. Kila wakati akifanyia kitu kidogo analipuka. Ushakutana na mtu ambaye unamwambia kitu kidogo analipuka sana. Mara nyingi ukifuatilia utakuta pamoja na sababu zingine, unaweza kukuta sababu mojawapo ni kwamba ameweka mtu ndani yake hajamsamehe, kwa hiyo anapata hasira na anakuwa ni mtu ambaye emotionally hayuko unstable. Na kwa sababu hiyo ni watu ambao hawaganaga mahusiano mazuri na hawawezi kutunza mahusiano na watu wengine, na hii yote inapelekea kuharibika kwa hatima zao. Kwa sababu kumbuka, mahusiano yako na watu wengine ni ya muhimu sana, na unapoyaboresha maana yake inakusaidia kufanikiwa kwenye mambo yako kwa haraka. Usisahau jambo hili. Unapoacha kusamehe, unapata wewe madhara makubwa kuliko yule ambaye hujamsamehe. Achilia. Ina maumivu na wakati mwingine watu waliokukosea hawajajutia, lakini cha muhimu zaidi ni hatima, afya na furaha yako. Samehe kwa faida yako mwenyewe. See you at the top.